Ongea yeye ndo aliomba collab, mimi niseme nini? Ina maana H Baba ndo aliomba remix. Yeah, hivyo.
Hello, mambo vipi mtu wako wa maana Simba hapo kwenye mchengo wa WATV. Na kwa siku ya leo kwenye exclusive inavyo na kakangu Joe Business kaka, au unaweza kumuita JOKER LA KIBEMBE. Hello, mambo vipi?
Sana.
Kwema kabisa.
Safi.
Nakuona kwema, lakini shemeji jambo.
Nipo mzee. Mzima wa afya.
Hivi kwenye kazi yako ushawahi kuchukua award ngapi?
4. Award 4 ambazo award 4 ndo zipo live. Award moja nilipewa ya karatasi zile za zamani zile.
Kwa hiyo unajihusisha na kazi gani?
Kazi yangu ni ile ile ya umodo mzee.
Moroko, hapa kuna tetesi ambazo zilivuma kuwa Joe Business au tuseme JOKER LA KIBEMBE ni chawa Nyago Man. Wewe ulichukuliaje hilo jambo?
Unajua kazi yenyewe inajieleza na huwezi ukamzuia binadamu yote kuongea kitu. Sasa mtu akisema kwamba Job ni chawa, Wanyago, wewe acha aongee. Mimi hapo sina comment yoyote kuhusu hilo swala. Ila mimi ninachokijua, mimi ni designer wa mshikaji. Masuala ya uchawa hiyo ni ya watu na mtu huwezi ukamkataza kuongea anachokitaka. Ndio hivyo.
Wewe ni designer wa nani wa mshikaji? Ulianzaje mpaka kuwa designer wa mshikaji?
Mshikaji alipendezwa na kazi yangu akanitagi na ikatakiwa niwe designer wake hivyo. Maana yeye ndo alipendezwa na kazi yangu akanitagi. Akaniambia 1 2 3 wewe unaweza ukanifaa kuwa designer. Hivyo.
Kwa yeye alivyokuita ilikuwa ni lini na alikupigia simu au wewe ndio ulitafuta?
Muda sana, muda sana alivyoniita ni muda sana. Sasa hivi ni miaka 3 kama sikosei. Yeye ndo alinitagi, akanitagi akaniambia 1 2 3 nataka hivi 1 2 3. Kwanza plan ilikuwa niwe designer wa Kiri nzima. Lakini Kiri ni crew ya watu mzee. Sasa wale watu ni wengi na mimi ni mtu mmoja, kuwavisha watu wengi inakuwa ni kazi. Kuna muda akili inaomba itulie mpaka mtu apendeze. Nikamwambia hapana. Hapo hapo labda wewe mwenyewe Kiri au wengine basi watafute watu wengine, maana inakuwa ni vigumu mimi kumvisha Zuu. Zuu ni wa kike, anatakiwa apate design ambao anaelewa masuala yake sana kuliko mimi. Yeah.
Why utoke kuitwa Jobi mpaka unakuja kuitwa JOKER LA KIBEMBE? Kulikuwa na nini, changamoto gani mpaka ukabadili jina?
Joe Business ni jina langu ambalo kila mtu analijua, na JOKER LA KIBEMBE sasa hivi lipo on trending. Jina la JOKER LA KIBEMBE nilipewa na Nyago na nilivyolitambulisha kwa mashabiki, mashabiki wakalipenda likawa hivyo. Ina maana jina la JOKER LA KIBEMBE limetoka kwa Nyago hivyo.
Why mpaka upewe jina na Nyago na ulikubali?
Nilimuulizaga sababu mshikaji akaniambia kwamba Joka ni karata ambayo hainaga mpinzani sehemu yoyote ukiiweka. Sasa akiniangalia mimi anaona hakuna mpinzani yoyote ambao anaweza akanitangulia. Ndio maana alinipa jina la Joka, maana Joka ikishuka bro inakuwa imeshuka, ni karata ambayo haina mpinzani sehemu yoyote. Hivyo.
Mara nyingi unakuwa unafanya sana kazi na nani Nyago Man, kwa nini usifanye na Follow?
Hajawahi kunitagi, lakini akinitagi nitafanya naye kazi. Maana mimi nafanya na Nyago sana kwa sababu Nyago ndo anakuwa ananitagi sana. Ina maana akifanya kitu chake ni lazima anitagi, mwanangu hapa kuna issue 1 2 3 tufanye hivi, kuna chai yako hapa, poa mwanangu tufanye. Lakini hakuna kazi ya Follow ambayo ashawahi kufanya alafu akanitagi kwamba tufanye. Sasa hapo hivyo ni vigumu kuniona kule kwa Follow. Lakini akifanya kazi akinitagi nitaenda kufanya hivyo.
Before hapo hujaanza kufanya kazi na Nyago, unajua ulikuwa unafanya kazi na Dick. Vipi mlifanyeje mpaka mkakata mawasiliano?
Sio kwamba tulikata mawasiliano, mawasiliano yapo ya kutosha mpaka sasa hivi. Na ulipofika hapa ulikuta pale YouTube namfuatilia ni yeye. Ina maana yule ni big brother, namheshimu sana. Ina maana naweza nikasema kwamba utofauti ulikuja ni pale brother alitoka hapa akaenda town. Alienda kaa sana kule. Sasa sisi tulikuwa ni wa hapa hapa, na kama unavyotujua sisi tunakuwa ni wa hapa hapa. Sasa tulikuwa tunaishia tu kuongea, kuwasiliana hivyo. Ina maana zile kazi za ukaribu ilikuwa ni vigumu kuzifanya. Nafikiri hapo ndo changamoto inaweza kawa ilianzia, lakini mpaka sasa naongeaga na brother, kila kitu kiko sawa, na kuna kazi zake ambazo na support sana, na hata hivi leo akisema kwamba afanye kazi akinitagi tufanye, tutafanya hivyo.
Kuna kitu amekifanya, tuangalie kama kwa huyu nani Nyago Man. Tunaona kama anafuatilia sana ni mambo ya nani ya Dick. Dick aliuza pikipiki na akauza, kwa sasa hivi hatujui kama anapanga nini ambacho anaweza akakifanya kwa sasa. Maana we ni friend wake, unaweza ukatujuza kidogo.
Hilo ni swali la kwenda kumuuliza Nyago, kwa nini auze pikipiki au kwa nini Follow auze pikipiki? Ina maana au Brother Dick auze pikipiki. Hayo ni masuala yako. Ina maana hilo swali lihifadhi, utamuuliza Nyago siku nyingine ukikutana naye.
Why nisikuulize wewe?
Mimi siwezi kujua kwa nini auze pikipiki, maana vile ni vitu vyake binafsi. Mimi huwa nashirikiana naye kwenye kazi tu. Hivyo.
Kwenye kazi tu.
Lakini hajawahi kuambia secret yoyote ya kwake.
Hapana. Hata mimi sijawahi kumwambia kwangu kwa sababu unajua kuna lifestyle ya mziki na maisha binafsi. Yeah, hivyo.
Kwa pale pale Kirui ule Bobo ni chawa au ni msanii?
Bro, acha kumdharaulisha yule jamaa. Ni msanii, wewe mwenyewe unajua ni msanii. Sasa hizo swali zingine za kunigombanisha na Bobo. Bobo ni msanii wa Kirui, official kabisa. Yeah.
Why sasa anakuwaga anaishi kama nani chawa?
Mimi sijui hiyo kauli ya chawa. Mimi sijui hiyo kauli ya chawa inatokana na nini? Maana mimi ninachokijua tu Bobo ni msanii wa Kirui official kabisa. Hivyo. Kwenye Instagram yake.
Unajua kuna kashoti ambako Nyago Man aliposti, wa kwanza kukafuatilia alikuwa ni Rayvanny. Akaandika pale mbuzi la kibembe. Baada hapo sijui ambacho kilichoendelea, lazima tukuulize maana wewe unakuwa Bennett sana na mwamba yule.
Kusema kweli hiyo ni ngoma ya Is This My Time. Ni ngoma ya mshikaji anaiandaa na hajaiposti bado. Ila aliposti ile video clip, sio kwamba kila kitu ndo mshikaji ananishirikisha, hapana. Kuna vitu baadhi hivyo. Vingine anafanya mwenyewe ule msanii bro, lazima afanye vitu vyake mwenyewe ili vitu vingine iwe surprise kwa watu. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijaifuatilia kusema kweli. Mshikaji aliposti, nilikuwa sijaona mimi, maana nilikuwa busy na mambo mengine. Lakini nilikuja kuona sasa video clip ambao yeye amepost kwamba Vanny Boy amenani, amecomment. Ndio mimi nikaingia kwenye Instagram yake nikaenda kuangalia Vanny Boy wale kina Mr. Mwanya hivyo kina Ndaro. Niseme kwamba ni ngoma nzuri. Ni ngoma nzuri na ndio maana wasanii wakubwa wana comment. Unajua mtu mpaka comment pale Nyago Man mbuzi la kibembe, ina maana ule mtu hajaanza kukufuatilia leo. Alianza kufuatilia huko nyuma, anakuangalia, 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 lakini siku ile ulifanya kitu ambacho kinamfurahisha yeye, ndio maana aliona isikuwe mnafiki, acha niache comment hapa, akaacha comment. Niseme tu kwamba ile ngoma ni nzuri na ndio maana wasanii wakubwa wanahitaji au wanaipenda hivyo.
Yaani tukisema kama kwenye video yao ile ambayo amefanya Nyago Man na H Baba, unaona nani ndo alivaa vizuri kabisa ambaye alikanyaga kwenye ile video?
Bro, mimi nisikuwe mnafiki. Nyago aliua. Maana kuna hata clip za video H Baba mwenyewe anasema kwamba mdogo wangu amevaa kunizidi. Mdogo wangu ameua kabisa. Ina maana mara nyingi ukiangalia video clip ambazo Nyago alikuwa anaziposti, H Baba alikuwa anaonekana kama ni chawa. Tutumikishe hivyo kwa sababu ina maana kauli nyingi zilikuwa za kumsupport mshikaji. Lakini ile ni sawa kwa sababu msanii akikuomba au msanii mdogo ambao hajaenda international akikuomba wewe kazi, ina maana anaamini kwamba kupitia wewe kuna hatua ambayo anaweza akaipiga. Sasa kama alifanya vile ni sawa. Ila nisikuwe mnafiki, Nyago aliua. Ya hivyo.
Kwa hiyo tuseme H Baba ni chawa.
Sio chawa, yule ni msanii tena official bro, ule sio chawa. Na ule hawezi akawa chawa Nyago Man, maana Nyago hana ukubwa wowote wa kusema kwamba ni mkubwa zaidi ya H Baba. Hapana. Ina maana mpaka Nyago amuombe H Baba collab, ina maana aliamini kwamba kupitia H Baba kuna sehemu anaweza akapiga hatua. Sasa wewe mtu unamuomba collab hawezi akawa chawa yako hata siku moja hivyo.
Kwa nani ndo aliomba collab, Nyago au H Baba?
Ukiangalia sawa, ile ni remix na ile ngoma ni ya Nyago. Lakini kuna interview H Baba mwenyewe mimi nilipitia huko kwenye platform za kijamii, H Baba mwenyewe anasema kwamba yeye ndo aliomba collab. Sasa H Baba ishaongea yeye ndo aliomba collab, mimi niseme nini? Ina maana H Baba ndo aliomba remix. Yeah, hivyo.
Najua unaweza ukajua ukweli, wewe niambie tu mwanangu, wewe unabonga sana na brother pale.
Ukweli ambao upo ndo huo. Ina maana mimi siwezi nikaleta vitu ambavyo vipo chini ya kitanda ambavyo H Baba hajaongea, alafu niache vitu ambavyo H Baba aliongea. No. Mpaka H Baba aseme kwamba yeye ndo aliomba remix, ina maana kama collaboration, ina maana ni yeye ndo aliomba. Hivyo.
Hivi Nyago Man anaweza akafanya video bila kukupigia simu kukuomba mawazo?
Hizo video zipo lakini sio sana.
Mara nyingi
Mara nyingi huwa ananishirikisha mshikaji.
na wewe kama mshikaji wake waga unamsaidia kama nini na nini, location au nini?
Ina maana kuna ule ushauri, mwanangu kuna 1 2 3 tunaweza tukafanya nini? Mwanangu kuna hivi na, nataka ufike kwanza tuangalie tunafanyaje hivyo. Mwanangu hii ngoma kuna take mbili za kwako, natakiwa uziandae wewe hivyo. Ina maana kuna video chache sana ambazo ananishirikisha, lakini video nyingi huwa ananishirikisha mshikaji.
Kuna ngoma ya Dogo Zuu nilikuona ulikuwa King Video. Ulianzaje anzaje kuwa King Video kaka? Na wewe una brand yako.
Modo ni mtu ambaye anatakiwa awe tofauti na ni mtu ambaye anatakiwa awe anafanya Vitu tofauti kila siku. Ina maana mtu asikuzoee umeegamia sehemu gani. Ile video Nyago alinitag, mwanangu, kuna video ya Dogo Zuu na Shani, nataka usimame pale kama King Video hivyo. Nikamwambia haina noma. Nikashirikiana nao tukamaliza, mpunga wangu nikapewa, nikaweka mfukoni, nikasepa hivyo.
Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Pesa nyingi sana bro. Unajua mimi nikisema hapa kwamba nilipo pesa kadhaa, kuna mtu kumbe na video yote ile tu ndo pesa ambazo alilipwa hizo. Unajua kuna wale watu ambao wana hela bro. Na kuna wale watoto wa kimaskini ambao wanahangaika kabisa, ndo sisi. Ina maana mtu akikwambia da nilipewa pesa kadhaa, da pesa yote ile, alafu brother akashindwa kunisupport hivyo. Unajua mimi kuna watu ambao wananitagi kwamba bro nahitaji support. Unaelewa? Mimi mwenyewe nahitaji kusapotiwa, lakini mtu ananitagi mimi kwamba anahitaji support. Unaelewa? Sasa ule mtu nikisema kwamba bro mimi sijakaa sawa, nikaa sawa nitakusupport. Sasa ule mtu leo hapa nikisema kwamba Nyago alinipa pesa kadhaa, yeye akija kukutana na hii interview kwenye channel yenu ya YouTube atakuja kusema kwamba kumbe brother alipewa hela yote hii, alafu mimi namuomba tu hapa kidogo, anasema kwamba hajapata hivyo. Ina maana kuna watu ambao wananiomba mimi support na mimi bado nahitaji support kutoka kwa watu wengine. Sasa kiasi ambacho nilicholipwa na Nyago kwenye ile video hiyo itabaki kuwa siri yangu kila siku. Yeah, hivyo.
Lakini kitu ambacho umetumikia, umetolea jasho lako, ni lazima tuambie.
Nishawahi kutolea jasho vitu vingi sana na pesa naipewaga sio Nyago tu na watu wengine sana, lakini sijawahi kuweka public online hata siku moja kwamba kuna msanii nilifanya naye kazi alilipa pesa kadhaa. No, hapana.
Hivi Joka la Kibembe ni mtu ambaye yukoje?
Joka la Kibembe, joka ni karata ambao haijawahi kuwa na mpinzani yoyote. Na la Kibembe ni mbembe yoyote ambao anaipeleka Ebembe to the world. Sasa mimi sijawahi kuficha asili bro. Sijawahi kuficha asili, na ndio maana jina la Joka tu mimi nikaongeza la Kibembe hivyo.
Hivi ikaja watu wawili wamefika hapa, Nyago Man na Follow, kila mtu anataka kushuti video yake, afu anakuomba kwa muda ule ule ukamsaidia, unaweza ukatoka na nani?
Sitotoka na mmoja yoyote kwa sababu nitawaacha wapambane hivyo. Ina maana akija Nyago sawa, akija na Follow, wote wanashuti video siku moja, mimi sitokuwa na muda siku hiyo, nitakuwa nafanya mambo mengine binafsi hivyo.
Ukiwa uko busy unatoka na nani?
Ina maana ni lazima niwe busy siku hiyo.
Itakuwa kama surprise tu, yani wamefika tu ghafla. Yani huna ramani yoyote, umechill tu home, unasikia, unasikilizia tu maisha yalivyo, wanafika wanakuambia Jobi, mimi na kazi yangu njoo tufanye, mwanangu mwingine na kazi yangu, unaenda na nani?
Bro, unajua hii life iko speed sana, lakini ndoto zetu haziendi, zimesimama. Ina maana dunia iko speed sana, lakini ndoto zetu sisi hazitufikishi kwenye malengo, zimekwama, hazitembei. Sasa mimi ni mfanyabiashara kama unavyojua, nafanya biashara. Ina maana hakuna siku ambayo nishawahi kuwa free, labda mimi mwenyewe nijibane muda. Sasa mtu akija bila taarifa yoyote, ina maana emergency kwamba bro mimi na shoot tufanye kazi, nitakuwa sina muda kusema kweli. Ina maana hata aje Nyago na Follow wote wanashoot video siku moja, kwamba mimi nishiriki kwenye video ya mmoja alafu niache mwingine, siku hiyo nitakuwa sina muda kusema kweli. Yeah.
Hivi kwenye wasanii ambao wanakuwa unawaheshimu sana, unaweza ukanitajia mmoja?
Wasanii ambao nawaheshimu sana hapa nyumbani kwetu, ndio Diki Real namheshimu sana, ni big brother bila shaka.
Tajie mmoja. Lakini si una habari kuwa ana swimming pool?
Ndio.
Na kuna siku walikuwa wana tuseme wana pale na kina dada fulani, kuna dada aliachia akaacha titi wazi. Unaonaje ile swimming pool ni ya kuelimisha au ameuza kile kitu kwa sababu ya kuelimisha au kupenda kuaibisha wabembe?
Alowacha titi wazi ni nani?
Dada fulani hivi nimesema jina limeruka tu.
Swimming pool ni ya nani?
Ni ya Dick.
Diki ndo aliacha titi wazi.
Walikuwepo wote pale.
Bro, swimming pool ni ya Diki, sawa? Na Diki yeye ameweka pale kwa sababu ya kurelax. Maana mimi interview zake nishazifuatilia sana. Na nilibonga naye nikamwambia siku moja nikipata time nitafika pale, maana muda unakuwa ni mchache sana. Lakini siku moja nikipata muda nitamtikisa wife, mke wangu, twende kwanza na sisi tukaogelee kwenye swimming pool. Hivyo ni kwamba mtu akileta kitu support, kwamba ameleta kitu support tu, kiwe ni kibaya kiwe ni kizuri, support kwanza, kwa sababu yeye ni mfano wa kuigwa. Unaelewa? Sasa kama huyo dada alionyesha titi wazi kwenye swimming pool ya Diki, Diki sio kulaumiwa, mlaumieni yule dada. Ina maana ule dada ndo alishindwa kujijengea heshima yake mwenyewe, lakini Diki hajaleta kile kitu kwa sababu aelimishe watu. Hapana, ameleta ile swimming pool kwa sababu ya kurelax yeye na familia yake.
Nikinukuu kauli zake hivyo.
Hivi Diki na Nyago Man unamkubali nani sana kwa kuimba, kwa mziki?
Wote nawakubali.
Lazima mmoja atakuwepo.
Kuna wote ndio nawakubali. Mimi wasanii wa kambini huwa nawakubali wote. Japokuwa sasa wasanii ni wengi zaidi ya sisi mashabiki. Ina maana blaza yako, kaka yako, ndugu yako yote kwa USA, oya mdogo wangu mimi hapa nitafungua channel 1 2 3. Wewe anza kuimba, mimi nitakuwa natuma hela. Sasa inakuwa haipushi mziki wa hapa nyumbani kwetu. Lakini tukisema kwamba kuna legenda wa hapa nyumbani, Diki ni legenda na ni msanii ambaye anatakiwa aheshimiwe na kila mtu. Ina maana kina Diki ndio wasanii ambao walitengeneza daraja ambao hawa kina Folo, kina Nyago wanapita sasa hivi. Ina maana kina Diki ni wasanii ambao tuliwajua sisi, kulikuwa hakuna media yoyote. Lakini tuliwajua sisi. Walikuwa wanapiga show za chaka tu chaka. Utakuta Diki iko kule, ipo huko, ipo huko, lakini tuliwajua. Na mpaka sasa hivi wanajulikana, mpaka sasa hivi wana heshima zao ambazo walizitengeneza. Na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Yeah, kina Nyago ni underground ambao walikuja na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Sasa mimi huwa namkubali msanii yoyote ambao anafanya vizuri. Sasa ukiniuliza swali kwamba kati ya Diki na Nyago unamkubali nani? Na wakubali wote kwa sababu wote wanafanya vizuri. Mimi msanii yoyote akifanya vizuri nakubali hivyo.
Lakini lazima kutakuwa na vigezo.
Hivyo vigezo ndio vipi sasa?
Kama tuseme nani huyu nani Diki ni legend, huyu nani Nyago Man ni underground, unaweza ukatuambia mmoja hapo ambao unamkubali sana. But ulianza kumsikiliza nani Diki kipindi bado tunasema bado po shule, au sio?
Ya, nilikuwa bado nasoma. Unajua Diki ni legend. Sawa? Nyago Man ni msanii, sio underground tena. Kuna underground ambao wanakuja siku hizi. Ina maana Nyago Man sio underground tena. Unaelewa? Sasa ukisema kwamba kuwakubali, mimi nawakubali wote. Kwa sababu sawa, kuna ngoma ya Mbembe hapa Brother Diki alimshirikisha Nyago Man. Ile ngoma ukiifuatilia wote waliua. Ukifuatilia video wote waliua. Japokuwa kwenye video kuna utundu utundu ambao Nyago aliufanya zaidi ya Blaza, sawa, lakini kwenye video wote waliua kuonyesha kwamba huyu ni legenda, amezeeka lakini anafanya vizuri. Hivyo ina maana hapo mimi nawakubali wote kwa sababu mimi wasanii wa kambini ukifanya vizuri huwa nakubali moja kwa moja. Hivyo.
Hivi kwenye ngoma ambazo zilimtoa sana Nyago Man, ile ngoma Mbembe kumtoa.
Ngoma ya Mbembe ilimkuta Nyago Man ishatoka bro. Nisikuwe mnafiki. Mimi huwa sijawahi kuwa mnafiki kwenye kuongea. Kwa sababu mpaka Blaza amtagi Nyago kwamba nataka tufanye ngoma ya Mbembe, na maana aliona mshikaji anapambana na anafanya vizuri. Sasa ukisema kwamba ngoma ya Mbembe ndio imtoe mshikaji ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu mpaka Blaza amtagi, na maana aliona anafanya vizuri na aliona ashatoka tayari. Unajua kwenye ile IP ya Blaza, sawa, Blaza hajamtagi msanii yoyote ambao hajatoboa. Wasanii wote ambao aliwatagi ni wasanii ambao washapiga hatua. Unaelewa? Sasa ile naweza nikasema kwamba alifanya vile kwa sababu ya kuimarisha sanaa ya hapa nyumbani kwetu hivyo.
Ya, kuna kashoti video kako ambapo niliona ulikuwa unaenda, kuna mtu alikuwa anakushuti ukamuita mpaka mezani ukatuonesha kama kikofia hivi na t-shirt ya watoto wadogo. Vipi mmejiandaaje? Tuambie baba kama kuna kitu ambacho tutakiona hapo mbeleni.
Ya, watu wadogo wanaandaa championship. Championship ni ligi ambayo itashirikisha daraja la kwanza hapa nyumbani kwetu na daraja la pili. Ina maana inachezwa mfumo wa Champions League. Maana kwenye makundi itakuwa ni mechi moja moja, lakini hatua ya mtoano inakuwa nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi hivyo. Ina maana watu wadogo wana kitu kipi ambacho wanakiandaa kwa ajili ya jamii ya hapo nyumbani. Na ni championship, kila kitu kishakuwa official, kila kitu budget zote watu washamaliza. Ina maana kinachosubiri hapo ni matangazo tu kwamba ligi itaanza tarehe kadhaa mwezi kadhaa hivyo.
Unaweza ukatuambia hizo tarehe?
Kusema kweli tarehe hazijakuwa official hata kwenye group. Ina maana budget zote zishakamilishwa, lakini tarehe zitatangazwa kwenye finali hii ya ligi ambayo inachezwa ya Kasako, ndio tarehe za championship zitatangazwa.
Wewe kama mwanamemba wa watoto wadogo na hivi mnataka kuanza championship yenu, unashauria nini mashabiki wa timu nyingi nyingi ambazo zinakuwa zinaletea vurugu?
Ina maana hilo swala la vurugu kwenye mashabiki hapo nyumbani kwetu linakuaga kila siku. Na naweza nikawashauria tu kwamba waegemee sana kwenye kuimarisha wachezaji wao kupiga zoezi ili wakifika uwanjani wawe na matokeo mazuri. Wasitegemee kwamba wataacha kupiga zoezi alafu kufika uwanjani ikitokea sitofahamu kwamba wamezidiwa ndio vurugu zianze kwenye ligi. Hapana.
Tunachoamini sisi ligi itaanza vizuri, wachezaji wajiandae, timu zijiandae kwa ajili ya mpambano, tuanze vizuri na finali tumalize vizuri hivyo.
Unaweza ukaacha neno gani kuhusu nani kaka Nyago Man?
Naweza nikaacha kauli kwa mshikaji kwamba apambane. Mshikaji ni mwana, anajituma. Unajua mimi nakuwa tayari kumsupport mtu ambaye anajituma. Haijalishi unaimba, wewe ni mwigizaji, wewe unafanya nini, wewe umesimama wapi. Ina maana mimi ukiwa hata mfanyabiashara ambao unapambana, niko tayari kusupport kwa ule uwezo wangu ambao mimi utakuwa chini ya uwezo wangu. Hivyo nimshauri mshikaji kwamba apambane, aendelee kupambana. Ngoma ya My Time ni ngoma nzuri, aichuje, aiangalie, sio ngoma ya kurupuka kwa sababu video challenge ni nyingi ndio mshikaji aitoe sasa hivi. No, mimi nilimpigia mpaka simu kabisa, nikamwambia oya mwanangu, hiyo ngoma ni kubwa, utakachokifanya hapo wewe angalia promotion tunazifanyaje au mchakato tunaofanyaje kwenye hiyo ngoma hiyo, tupate collaboration na msanii yoyote mkubwa hapa Tanzania. Mshikaji alinijibu kwamba huo mchakato upo, kuna vitu vingine tuliongea siwezi nikaviongea hapa kwenye media, lakini
Kwa nini? Wewe malizia sasa.
hamna.
Mbona kama unaruka?
Ni kwamba mshikaji alisema kwamba ile ngoma bado inapikwa, lakini tutarajie ile ngoma kufanya vikubwa, japokuwa hapa nyumbani inakuwa ni vigumu sana kusapotiana. Unajua ukifanya kitu kizuri hapa nyumbani, wabembe wanasubiri waone atafanyaje, atafanyaje kwanza, atafanyaje kwanza hivyo. Lakini ingekuwa kwamba tunasapotiana, huyu akifanya vizuri tusapoti sehemu fulani ili afike sehemu fulani, ingekuwa wasanii wengi hapa nyumbani washapiga hatua, lakini tuna ile kukunja unafiki hivyo. Sasa kama ukupambana mwenyewe, hakuna mtu ambaye atakuja huku nyuma aja akupambanie wewe. Na ndio maana nilimsihi mwana apambane sana. Hii ngoma ni kubwa, afanye kitu kikubwa ili aifikishe kidogo tu, hata pale Dar es Salaam ipigwe sehemu yoyote ambayo atakuwa anahitaji yeye hivyo.
Hivi Bila Pengo amepotelea wapi?
Kusema kweli mshikaji siwasiliana naye sana, lakini ipo. Sema tu kwenye kazi ndio mshikaji ipo kimya, lakini ipo. Maana siongee naye mara kwa mara, lakini kuna siku nakutana naye, nampigia simu, tunawasiliana. Ina maana kwenye game labda kuna changamoto ambayo inaweza ikawa upande wake. Hilo ni swali la kumuuliza yeye, lakini mshikaji ipo, sema tu kwenye game ndio ipo kimya hivyo.
Hivi joka la kibembe bila management sio joka la kibembe?
Mimi sinaga management.
Why?
Ina maana mimi ni mtu ambao najibebaga mwenyewe, napambana mwenyewe. Ina maana kila kitu nafanya mwenyewe. Ina maana mimi ni mtu ambao mtu akitaka bro, mimi nataka unifanyie kitu fulani, hicho kitu mimi nitasimamia, sawa. Ina maana ule mtu anatuma hela, mimi naingia location naenda kufanya kitu ambacho ule mtu anakitaka. Hivyo. Bro, umefanya kitu kikubwa, zawadi yako hii hapa hivyo. Lakini kwamba kuna management, mimi nikihitaji kwamba kufanya kazi nihitaji management tufanye. Bro, ningekuwa nina kazi, ningekuwa natoa kazi kila siku. Lakini sina management, na ndio maana unaona natoaga kazi zangu na kubalance. Natoa moja, baada ya wiki natoa, baada ya wiki mbili natoa, baada ya mwezi natoa hivyo. Ina maana nakuwa napanga ratiba zangu mwenyewe, hakuna management inanipangia ratiba hivyo.
Hivi tutegemee kuchukua tena award mwisho wa mwaka?
Award ni za kwangu. Ina maana hiyo sio swali ya kuuliza bro. Award ni za kwangu na zote zinakuwa ni za kwangu. Kuna award ya Record Award walikuwa wanatangaza mwezi wa pili kama sikosei, kama watatu, wakaahirisha kufuatana na changamoto ambazo zilitokeaga. Nafikiri hawajatangaza mwezi tena. Ina maana ile pale wakitangaza mwezi au siku au tarehe nitakwenda kuchukua, kwa sababu kwenye kipengele cha mamodo nipo mimi mwenyewe. Ina maana hakuna mtu ambao nawaniana naye. Ina maana hakuna mshindani pale. Sasa we jiulize, sawa? Kwenye kipengele cha mamodo pale Joe Business, nitoe kula yangu mwenyewe Joe Business nishapewa, kwa sababu hakuna ushindani. Ina maana pale nilipitia vipengele, kuna vipengele kama vitatu ambavyo havina ushindani. Joe Business pale hakuna ushindani. Assist msanii bora wa kike hapa nyumbani pale hakuna ushindani, kuna Dogo Zoo. Kulikuwa na kipengele kingine ambacho hakina ushindani. Ina maana pale hata nikijipatia kula yangu moja tu na ushindani tayari. Ina maana pale mwezi wowote, tarehe yoyote wakitangaza nitakwenda kuchukua kaka. Hivyo.
Lazima tutegemee tu Jobi atakuja na award.
Ni lazima hiyo, sio ya.
Ni za kwako. Kwa unaweza ukatoa neno gani kuhusu TV yetu ambao uko mbele ya kamera yao?
Naweza nikatoa tamko kwa wahanga kwamba bwana, kama wewe ulikuwa ujihesabu basi fanya kusabu, like na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata vitu kalikali kutoka Wahanga TV hivyo.
Bila kusahau mtoko wa kazi B52 kwa TV. Viende kamera na mtu fulani vistari vikuinyo Hosman Kwedo. Ciao.